Nikwambie ewe mzazi, nikwambie ewe mlezi, pambana kuzuia wanao, kumzuia mtoto wako asichanganye imani. Ndiyo, watu waliofanikiwa huwazuia watoto wao kuchanganya imani. Nini hasa ambacho namaanisha hapa? Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Jiulize, watu wawili wanaweza kutembea pamoja? Lazima kwanza wapatane. Kama hawajapatana ni ngumu kutembea pamoja. Wakati watu waliofanikiwa wanawalea watoto wao katika imani za mababu zao, kama ni Wakristo basi kuanzia babu mpaka kitukuu wanapita humo humo. Kama ni Waislamu ni hivyo hivyo, kuanzia babu mpaka kitukuu wote ni Waislamu. Na ukikuta ni wapagani, ni wapagani haswa. Yaani wote wanakaa kwenye imani moja. Sio baba Mkristo, mama Muislamu, watoto Pentekoste, watoto Mabudha. Familia ya hivi haiwezi kufanikiwa. Sisi tunawalea watoto katika mazingira yaliyojaa uhuru wa manyani, kitu ambacho si sawa. Yaani familia inaendeshwa kama vile unaendesha nchi, kila mtu na imani yake. Baba Muislamu, mama Mkristo, watoto wapinga Kristo. Hili ni bomu la nyuklia ndani ya familia. Familia kama hii mambo yako shagala bagala. Binti akiolewa na Mkristo, amina. Akiolewa na Muislamu, alhamdulillah. Akiolewa na mganga wa jadi, sawa tu. Yaani wazazi hawana habari. Familia ya namna hii haiwezi kudumu katika umoja. Huko kuna kupotea na kupotezwa. Yaani watoto wanakulia katika familia wasiojua washike uelekeo gani. Suala la uwiano wa kiimani kati ya baba na mama, hii inasaidia katika malezi, hii inasaidia katika utafutaji, hii inasaidia katika kipindi kigumu. Mfano, kukitokea mgogoro wa kifamilia inakuwa rahisi kusuluhisha kwa sababu wote mpo kwenye mtazamo mmoja wa kiimani. Fikiria, kumetokea mgogoro katika familia, alafu kila mmoja na imani yake, huyu Muislamu, huyu Mpentekoste, huyu Mbudha, huyu MKKT. Hali itakuwaje hapo? Hali itakuwa mbaya kwa sababu mpo tofauti kiimani. Ila mkiwa wamoja kiimani inakuwa rahisi kusovu changamoto hiyo. Naam, familia ambayo mume na mke wanafanana imani ni rahisi sana kufanikiwa pakubwa. Pia ni rahisi sana kuwa kitu kimoja. Hata watoto wao wanakuwa na umoja. Wakishakuwa na umoja watoto tayari wanakuwa na nguvu, maana umoja ni nguvu. Familia yenye umoja wa kiimani itaheshimu utamaduni wa asili zao, wataheshimu lugha za kwao, wataheshimu chakula cha kwao, wataheshimu mavazi, wataheshimu mila na desturi, wataheshimu miiko ya kwao, ngoma na burudani za kwao. Yote hii ni kwa sababu wao ni wamoja, lazima waheshimu vya kwao. Mnapokuwa wamoja kiimani, inakuwa rahisi kuheshimu hata mambo mengine ya kwenu. Wewe kwenu Waislamu unaoa Mkristo mlakitimoto, wategemea nini hapo? Hapo tambua umeleta shida. Mwanzoni huwezi kuiona, subiri muda usogee sogee ndo utagundua shida ambayo umeileta. Suala hili ukilisema utaonekana unaleta ubaguzi, lakini kwa familia zilizofanikiwa sio ubaguzi. Ni nguzo ya kuendelea kuwa na nguvu ya kifamilia na ukoo. Ndugu yangu, kuolewa ama kuoa mtu ambaye mko katika imani moja ni kitu muhimu sana, sio ubaguzi. Kabla ya kukaa pamoja, wote muwe na imani moja. Simaanishi ukamtafute Mkristo mwenzako, Muislamu mwenzako, lakini unaweza ukampata mtu wa imani nyingine, lakini ukamshawishi aje kwenye imani yako wewe, muwe kitu kimoja. Alafu mkishakubaliana hapo, wote muwe imani moja, mnaweza mkasonga mbele. Mkianza kutofautiana kwenye imani na ikafika hatua kila mmoja akasimamia imani yake, kwamba mimi sikufuati wewe na wewe pia hautaki kunifuata mimi, hapo shida ndipo inapoanzia. Huko mbele ya safari ni kwa moto zaidi. Ndugu yangu, kwa namna yoyote ile usiruhusu mwanao ajiunge na imani tofauti na imani yako. Katika hili tengeneza katiba ya familia, katiba ambayo itatoa miongozo ya namna uzao wako unavyotakiwa kuenenda. Ndani yake weka miiko na humo nena mazito kwamba atakayevunja miiko hiyo ya familia, lolote baya la kumpata limpate. Usiruhusu uhuru wa manyani katika uzao wako. Watu wengi waliofanikiwa wana katiba na miongozo ya familia ambayo kila mwanafamilia hapaswi kutoka katika hiyo miongozo. Mimi ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Shukran.